Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Timu yoyote duniani kwenda kwenye ardhi ya ugenini kuujaza uwanja wa ugenini kuwa wengi kuliko timu ambayo ni mwenyeji. Labda nyinyi waandishi hapa, atokeze mmoja aniambie labda Bayern Munich alishawahi kuingia Old Trafford, alafu mashabiki wa Manchester United wakawa wachache, alafu mashabiki wa Bayern wakawa wengi. Labda hata mmoja ajitokeze, wote tunafuatilia michezo. Sisi ndo mashabiki bora duniani. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu zetu ambao wamepata matatizo Wanamungo, na ndio hii sababu kuu ya leo kupunguza idadi ya kipigo. Yaani kipigo leo kimepunguzwa kwa sababu ya msiba. Panapokuwa na msiba hapatakiwi kuwa na makelele mengi. Pakiwa na msiba panatakiwa pawe na sauti ndogo ndogo, sauti ya chini. Kwa hiyo mechi imelazimishwa kucheza, lazima tucheze. Tumecheza, tumemsulubu goli moja, aende kwanza aende akatatue kwanza masuala ya msiba, alafu akimaliza tukutane raundi ya pili, tutamuonyesha football inachezwaje na tutamfungaje.
Lakini Godi, itoshe kusema kwamba ni miongoni mwa michezo migumu kwa upande wa Young Africa huu wa leo.
Hakuna mchezo mgumu kwa sababu mchezo umeenda kwa dakika 90, mpira ni dakika 90 na goli tumefunga ndani ya dakika 90, goli ambalo limetengenezwa kwa mipango mikubwa. Umeona namna ambavyo mwalimu alikuwa anaangalia mchezo akagundua afanyeje hesabu amuingize nani na nani, na sabu zake mbili ndizo ambazo zilienda kulipa za haraka, zile ambayo alimuingiza Mudathiri haya basi na Jesus Ducapel Moloko.
Jesus Moro.
Moloko ka assist na Mudathiri amescore. Kwa hiyo tumeshinda, lakini tume create chance nyingi, na ndio hiyo nakwambia huruma ya msiba. Yaani mimi nakwambia huruma ya msiba. Hii nilikwambia kabla. Ningelikuwa labda nazungumza baada ya mechi ungeniambia kwa nini umejitetea kwa njia hiyo, lakini nilikwambia kabla ya mechi kwamba leo kwa sababu ndugu zetu wamepata matatizo makubwa, tutapunguza kile kipigo chetu cha goli 5. Huu uwanja umeona tumemfukuza Madunduka hapa asije kucheza, wakaja kutuharibia starehe yetu. Waendelee kucheza kule kule shamba la bibi, wafukie tena madude yao, waendelee kutumikia uwanja ule. Huu uwanja hauruhusiwi kuchimba kwa sababu nyasi zake kwanza ni bandia, ni uwanja ghali, huwezi kuja kuchinja chinja majogoo ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa tumewatimua, waendelee kutumikia shamba la bibi, tuutumikie uwanja wetu. Tutakutana nao sisi kwenye klabu bingwa Afrika, tuje kumsulubu mtu chuma zetu 5.
Mtakutana nao akina nani? Sijaelewa.
Kwa sababu Madunduka ukiwapa chance ndogo ya kuutumia uwanja ambao wewe unautumia, yani wale ni shirki, yani usuna nielewa maana shirki. Wanapenda sana uwanja wa Taifa umeharibika, sio kwa bahati mbaya ndugu yangu. Mimi nakwambia ule uwanja uchezeki wakati ni uwanja ambao ghali zaidi Afrika Mashariki na Kati, lakini pale Madunduko wanapotumia kwenye Champions League ukiwakabidhi uwanja tu wameuharibu. Kwa hiyo huu uwanja wamezuiliwa. Si uliona walikuwa wanatangaza mechi yao na Coastal watakuja kucheza Chamazi, lakini wamerudishwa shamba la bibi. Waendelee kufanya mambo yao kwenye shamba la bibi. Sio uwanja mzuri kama huu, uwanja ambao Bakhresa kaujenga kwa gharama kubwa sana. Timu pekee ambayo inastahili kuutumikia kama uwanja wa nyumbani kwenye ardhi yetu ya Dar es Salaam ni Young Africans pekee, ukiwaacha Azam ambao ndio wamiliki halali wa uwanja. Kwa hiyo sisi ambao ni Young Africans tukirudi kwenye uwanja huu chuma 5 utazishuhudia. Leo niseme rest in peace mashabiki wa Namungo, mtuwie radhi.